Naam, Nyavuni TV for more update. Tupo na Mzee Magoma. Mzee Magoma, kwa taarifa tu, wiki moja iliyopita, moja ya mashabiki wa Da Young Africa ambaye anakwenda kwa jina la Mzee wa Kilinge alitokea kujibu yale mazungumzo ambayo ulikuwa umezungumza na vyombo vya habari mbalimbali. Yeye alizungumza kama anakujua in and out, anakujua ndani na nje, anakujua tangu hapo zamani, tangu hapo kale. Hili lina ukweli kiasi gani? Tuanze na hili. Wewe unalifahamu hilo au unamfahamu rafiki yako huyu wa kitimu, kwa maana wote ni Yanga na wote huwa mnakutana mara kwa mara?
Yeye anaitwa nani?
Mzee wa Kilinge, Mzee wa Kilinge ni shabiki wa Yanga.
Ah, yule kijana nayemuona muona anatembea katika mtandao.
Naam, huyo huyo.
Sasa leo kalinganisha na mimi wapi na wapi?
Wote ni mashabiki wa Yanga, afu yeye anakujua vibaya mno, anasema mshakutana zaidi ya mara
Hawezi kunijua mimi Fred Masha. Unanishusha mimi huko nije kupambana na Dikruti wapi na wapi bwana? Eh? Najivunjia heshima yangu. Au vipi?
Mzee
Si yule chinga yule?
ni mtu wa kusini. Ndio, ndio.
Ndiyo chinga, namuona hata maneno yake anavyozungumza chinga chinga yule.
Ndio.
Sasa mimi nitaongea naye nini yule? Yeye anasemaje kwani?
Mzee Magoma, mzee wa Kilinge, yeye anachozungumza, wewe mzee Magoma, yeye mzee wa Kilinge.
Sawa.
Yeye pia huwa anaisaidia timu sana. Na wewe unazungumza sawa, lakini sasa yeye anachokumbuka kwa wewe ile kesi ya kule mahakamani ambapo ulikata rufaa, yeye anachosema kuwa yule bado ile inamkereketa, yule bado ile naona inamchanganya. Tuache kwanza na Yanga yetu, tuipe furaha, na yeye pia mzee wa Kilinge akiwa anasaidia Yanga kuipatia furaha.
Nasemaje? Yanga haiendi kilingeni. Sawa? Yanga haichezi mpira kilingeni.
Ndio.
Yanga anacheza mpira uwanjani.
Ndio.
Sasa yeye kama mzee wa Kilinge anasaidia na yeye anaona hii mimi kuwaita viongozi kukaa pamoja, labda yeye inakuwa kama inamkereketa vile.
Ndio.
Yeye hataki. Ushaelewa?
Ndio.
Hataki kukaa sijui nini, ushaelewa? Nadhani kwamba yule bado mtoto mdogo. Unajua hapa katika sakata langu mimi wametoka watoto wengi sana. Kuna mwingine anambia babangu yule, nimemwambia baba.
Afu yule naye nitaka nikuulize hilo somo ni wani, nitaka nikuulize yule ni mwanao, yule mwanao wangapi kwanza?
Mimi sio mwanangu yule. Sina mtoto kama yule. Wangu wote wana adabu. Na wote wamekwenda shule.
Watoto wako wote wana adabu.
Wote wana adabu, wote wamekwenda shule. Huyo mzee wa Kilinge mwenyewe na mtoto wangu wa pili sawa sawa.
Oh.
Huyo anayekwambia wewe mzee Kilinge na mtoto wangu wa pili yuko sawa sawa.
Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Sasa siona anavyosema kwamba yule mimi namjua kindakindaki. Umjue kindakindaki, umuona alipozaliwa au tumbo wake unaofahamu, eh? Toka anaingia Yanga mzee wa Kilinge 68, wewe upo umezaliwa. Hapo ndo nasema nimfahamu kweli. Sasa mimi nitacheza naye yule. Eh? Hata katika ngoma za Kiislamu kuna vigoli, sawa?
Ndio.
Na kuna wale, sawa? Sasa yule bado kigoli, mimi nitazungumza naye nini yule?
Huwezi kuzungumza naye bado kigoli.
Siwezi. Yaani lolote atakalozungumza yeye mimi nitamwacha ongee tu. Siwezi kuongea naye. Sawa?
Ndio.
Eh. Yeye apigane kivyake anavyojua na mimi nitafanya kivyangu ninavyojua. Mimi nitapeleka vipi Yanga? Eh? Na yeye atajua kweli, kwani tugombanie vitu.
Ndio. Tunajenga nyumba moja.
Kama anaweza na Kilinge anacho, afanye. Sawa?
Ndio.
Lakini hiki Kilinge kimeanza leo. Eh? Hizi mechi zote 4, 5 hakuziona hizi Kilinge kilikuwa kinafanya nini?
Ndio.
Sasa sije kwa stata yangu mimi bwana. Mimi niko stata ya peke yangu.
Lakini kuna maneno kuwa alizungumza kuwa nyuma yako una watu ambao wanakusapoti. Kuna 200 200 zinatoka kwa sababu tu wewe uiseme vibaya Yanga, kwa sababu wewe uiporomoshe Yanga. Kuna watu nyuma yako ambao wanakuita pembeni, tuzungumze hivi, kazungumze hivi na vyombo vya habari, na kawachafue viongozi wa Yanga. Hili lina ukweli kiasi gani kuhusiana na alichokisema yeye mzee wa Kilinge?
Labda ndio maana nikakwambia yule hajui, bado mtoto mdogo.
Ndio.
Unaelewa? Ile langu mimi liko kisheria. Sasa ile sheria waisogelee karibu, kwa sababu najua nyinyi mtaanza kuchukua hii na hii na hii, mtaivuruga ile timu. Na mimi Yanga sitaki ile timu ivurugike.
Ndio.
Sawa?
Hutaki ivurugike kwa ajili ya Magoma.
Sitaki ivurugike kwa ajili ya Magoma.
Wewe ugomvi wako sio na Yanga.
Ugomvi wangu mimi wa kikatiba na mtu tu.
Ndio.
Kwamba ulipokwenda hapa sipo, rekebisha hiki tuondoke pamoja basi.
Ndio.
Sio unaondoka.
Ikisharekebishwa yule wako.
Wangu hana matatizo. Lakini sio hawa unawaacha huku unakwenda peke yako. Haiwezekani, hii gari inatela. Unga hapo twende. Basi ugomvi wangu mimi. Sasa anavyojua kama mimi nakwenda kuwachafua wale hawa watu, kwanza ni mwanachama, hakusoma, hajui kusoma katiba yake, haelewi jinsi anavyoongozwa. Sasa utamjibu nini? Maana afadhali mtu akuulize anataka kuelewa. Lakini yeye sasa yeye anakwambia oh, sasa huyu mtu wa malumbano. Mimi siwezi kulumbana naye yule.
Ndio.
Sitoki kwenye mstari wangu wa kisheria nikampata yule.
Ndio.
Yule siku nyingine kama anajibu wala usiniletee mimi. Ah, usiniletee.
Lakini moja ya mashabiki wanaongoza sana kukujibu wewe kila interview yako utakayoifanya, basi yeye
Mwache ajibu. Mwache ajibu. Atajibu mambo mengi. Sasa kuna siku swali lingine litakuja la nyumbani kwake, itabidi alijibu tu. Atajibu mambo mengi tu.
atajua mambo mengi tu.
Mengi, mimi kazi zangu nitakuwa namwangalia. Lakini si toki nje ya mstari. Sawa? Mimi bado nitakuwa katika football tu basi.
Ndio.
Nitalilia ile haki ambayo najua kama hii ni haki yangu basi. Mimi sio dunduka bwana.
Ndio.
Sasa yule mzee wa Kilinge dunduka. Sasa mimi siwezi kubishana dunduka.
Kumbe mzee wa Kilinge dunduka.
Dunduka. Hana mbele, hana nyuma, hajui kitu.
Ali.
Haya akasema kuhusiana na watu, sawa?
Ndio.
Mimi watu nao.
Kwa hilo naliweka sawa kwamba watu unao. Nyuma yako kuna watu kweli.
Ili nao watu nao. Sawa? Nao watu.
Ndio.
Ili sakata la katiba ni la wanachama.
Ndio.
Kwa hiyo watu wangu mimi ni wale wote wanachama wa katiba ya 68.
Wewe kama ni Monta tu, kiongozi wao.
Ni watu wangu.
Ndio.
Sio bwana. Hamwezi kusimama watu wote pale. Kwa hiyo kama kukutana nao, nakutana nao. Sawa?
Ndio.
Na kama kuna senti zao wanatoa, si nakwenda kwa wakili.
Ndio. Wana support kwa sababu kuna wakili, kuna usafiri.
Wanasupport. Tunakuwa na mwanasheria, kuna mwanasheria ndiye anatoa nini. Na anakuja pale mwanasheria tunamuita pale katika kikao chetu. Anakuja, unahitaji kiasi gani? Alizungumza na mtu mmoja ili.
Lakini mzee Magoma, Oswald atakuwa anajua hili na atakuwa anakumbuka vizuri kwamba mzee wa Kilinge alishatuambia mlishakutana kiwanja cha Azam Complex pale Chamazi Mbagala. Na mlipokutana wewe ukamuita mzee wa Kilinge ukamwambia bwana kuna chochote hapa tuichafue Yanga na nini, na hapo unatuambia mzee wa Kilinge wewe ndo unamuona tunawe kwenye mitandao. Ili tuondoke na lipi hapa?
Kwanza nikupe kitu kimoja. Unanisikiliza mimi sasa.
Kabisa kabisa.
Na umri wangu naokuwa nao.
Kabisa.
Huwezi kuamini nikikwambia kitu hapa, huwezi kuamini.
Mbona kama nakiogopa hivi hicho kitu?
Nakueleza tu, huwezi kukiamini hicho kitu.
Ndio.
Yaani ule uwanja Chamazi ule toka ujengwe mimi sijaingia ndani.
Hujai kukanyaga pale.
Sijawahi kukanyaga.
Na kama kuna kamera za nje zinazo watafute mzee wa Magoma.
Watafuta, mimi sijawahi kukanyaga pale. Timu inakwenda inacheza lakini mimi sijawahi kwenda hata siku moja kwa.
Ndio.
Mimi viwanja vyangu Taifa.
Kwa bora angesema taifa mlikutana.
Afadhali angesema Taifa. Viwanja vyangu mimi Taifa, kutoka Taifa niko nyumbani kwangu. Kana mimi siwezi kukutana naye, nitakutana naye, nazungumza naye nini? Napanga naye nini yule?
Ndio. Ndio.
Sio? Maka angalau angekuwa na nywele nyeupe moja ningesema nitaka naye nitapanga naye.
Kuna hekima atakuwa. Maka nywele nyeupe ni hekima.
Atanipa hekima.
Ndio.
Sasa yule jinsi alivyo, mimi nitapanga naye nini? Yeye aende akae kama na kilinge chake, anatibu watu, sawa Atibu wao watu wake wagonjwa.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna wagonjwa wale wa tumbo nini nini, sawa Mambo ya mapenzi, sawa.
Ndio. Ndio.
Asifikirie mambo ya mapenzi unaingia katika mpira.
Ndio.
Mpira unafanya yake nyingine.
Kweli kabisa.
Sawa?
Nguvu za kiume.
Nguvu za kiume. Aweke bango, haina matatizo.
Dawa za vijana hizo. Ndio.
Na pale na chata ile ya Yanga Afrika ile pale.
Ndio.
Basi lakini yule hawezi kucheza mpira akasema akaucheza mpira wa Yanga, mimi niko Kilingeni. Mpira ucheze Kilingeni.
Ndio.
Sawa?
Mpira uchezwi kilingeni.
Cheze Kilingeni.
Kwa hiyo
Na ya football. Yanga hahitaji mganga.
Yanga haihitaji mganga. Yanga ina mambo yake.
Yanga na mambo yake, Yanga hahitaji mganga.
Na mambo yake yenyewe ukiyataka uwaulize wakina mzee Magoma.
Akina Magoma ya utajua.
Oh.
Yanga hatuhitaji mganga. Mganga ndo kama yule unamuona la tumbo, mapenzi, anapiga kelele kama vile, mara kaweka bango, ofisi yangu iko huku.
Ndio. Ndio.
Yule mganga, Yanga hahitaji mganga.
Oh.
Yanga na mambo yake bwana makubwa.
Kwa Yanga haimuhitaji mzee wa Kilinge.
Bado ana grade ndogo. Unaelewa?
Bado grade yake ndogo.
Grade yake ndogo sana. Yanga mhitaji yule.
Oh. Sawa, mzee wa Kilinge, kwa kumalizia tu mashabiki, kwa sababu mashabiki wapo wa aina mbili, chanya, hasi, advantage, disadvantage. Wapo wa aina mbili. Kuna wengine comment zinakuwa nyingi sana kwamba mzee wa Magoma wanyoshe, mzee wa Magoma hivi, mzee wa Magoma hivi. Wengine wana Yanga na wengine pia wa upande wa pili wana support kile ambacho unachokifanya, na wengine wanaongea vile ambavyo wanavyoongea. Wewe unawaambiaje sasa baadhi ya mashabiki, msimamo wako kitu gani, ili mradi hata kina mzee wa Kilinge wawe wakae kimya, waseme kama msimamo wake huu basi tutaenda naye pamoja. Lakini kama kwa sababu kuna wengine wanaona kama unaiharibu Yanga hivi ambavyo unazungumza hivi, kumbe wewe uko na viongozi na si Yanga.
Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa mtawala, sawa?
Ndio.
Ukipata Ukiwatawala watu wakawa kila neno napiga makofi, kila neno napiga makofi, wewe uongozi watu, unajiongoza mwenyewe.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Unapotawala kubali na yule anayekupinga. Yule anayekupinga unamwambia unanipingaje pingaje, mimi mbona mimi naona niko sawa. Inawezekana kabisa wewe unajiona uko sawa, kumbe hauko sawa.
Ndio.
Sawa? Yule anakufafanua wewe, bwana, hapa panatakiwa hiki na hiki na hiki na hiki. Na yule anayekupa mwongozo, basi yule ndio rafiki wa kweli kuliko yule anayekupiga makofi kila siku, anataka utumbukie tu.
Kabisa. Kabisa.
Sawa?
Ndio.
Sasa huyu anayefikiria haya anayefikiria, eh?
Ndio.
Mimi wala simshangai. Ndo akili yake, ndio maana nikakwambia dunduka.
Ndio.
Hajui yule kuchallenge wala hajui kama hapa kuna tatizo gani, hajui.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Anapata hamasa za wapenzi wa Simba. Kwa sababu wapenzi wa Simba kinachotokea lazima wafurahie.
Lazima furahie, ndio.
Eh? Na yule hawezi kujua kama wale ni watani wa jadi.
Kweli kabisa. Ndio.
Yule kama kiona, si kama anakwambia sisi na tutamfuata nyumbani kwake kule kule, eh?
Ndio.
Tena tutamchimbia kama utamuua, si ndio?
Ndio, ndio. Anachosubiri kufa tu.
Yaani ile kauli kwamba tutamuua anatusubiria kufa, hicho kitendo anachozungumza hajui kwamba sheria inazungumza vipi ya nchi.
Lakini mzee Magoma hapo hapo.
Ni kosa jinai lile.
Ndio, kosa. Ndio.
Nikimchukulia ile arabi yake kuna mkamata pa, atakuja kuomba radhi yule.
Ndio. Kweli. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.